Habari yako binafsi uwe mtazamaji wa channel hii ya ABELVIL TV The Island of Hot News ambayo umekwisha subscribe. Mimi napenda nikukumbushe wewe ambaye unaitizama video hii na huja subscribe, kugusa au kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe lipo chini ya video hii ambayo wewe unaitizama, lakini pia gusa na alama kengele itakayojitokeza mara baada ya kugusa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa mjanja wa kwanza kupata habari kwa urahisi kupitia chaneli hii ya ABELVIL TV. Leo nimekuja na hii hapa habari njema ni kwamba Diamond Platnumz au unaweza kumuita Simba kutoka Tandale huyu. Yeye amechaguliwa kuwania tuzo za BET Award katika kipengele cha Best International Act ambapo anachuana na Aya Nakamura wa French, kuna Burna Boy wa Nigeria, Emicida wa Brazil, Headie One wa UK, kuna Wizkid wa Nigeria, kuna Young T na Bugsey wa UK, kuna Youssoupha wa French. Lakini hapa Tanzania tunaye mmoja tu, Simba kutoka Tandale katika familia ya Wasafi ambaye anaitwa Diamond Platnumz. Naomba tumpigie makofi tafadhali. Labda nikwambie tu kitu kimoja kabla tujaendelea. Tuzo za BET kwa hapa Tanzania imewahi kuja moja tu na ilikuja kupitia msanii Rayvanny kutoka familia ya Wasafi. Yeye alifanikiwa kuinyakanyaka tuzo ya BET katika kategori ya Best International Views. Yani tuzo za BET ni miongoni mwa tuzo kubwa sana ambazo msanii kama Chris Brown huwa anawania, msanii kama Beyonce huwa anaiwania, na kuna msanii kama Drake na Megan nao pia huwa wanaiwania. So unaweza ukaona zilivyo na hadhi hizi tuzo, na bila juhudi huwezi kuwania hiyo tuzo. Yani kuingia tu katika kategori huwezi. Unaweza kuona Diamond Platnumz imepita miaka kama mitano hivi bila kuingia katika kinyang'anyiro cha BET Award, kwani aliwahi ingia mara mbili hapo kabla. Aliwahi ingia mwaka 2014 na aliwahi ingia mwaka 2016, na baada ya hapo ameingia tena mwaka huu wa 2021 ambapo kimahesabu imepita miaka mitano, na mwamba huyu hajafanya kazi nyingine yoyote tokea alipofanya wimbo wa Wa ambao aliufanya mwishoni mwa mwaka 2020. So bila shaka vibao ambavyo vimemfanya aingie humu ni Jimbo la Dunia, Jeje na Wa ambayo imevunja rekodi kibao, ambayo way back niliwahi kukuangazia hapa rekodi gani ambayo Wa imekuja imezivunja vunja. Unajua nini? Kwa ukali wa mwamba huyu mi nasubiri tuzo ya Grammy tu, tuombe uzima one day, yes. E bwana, dada wa taifa Mange Kimambi yeye huwa ni mgumu sana kumkubali Diamond Platnumz, na huwa anasema hadharani kuwa yeye ni haters, yani yeye ni miongoni mwa watu ambao wanampinga, yani katika timu basi yeye hamkubali kabisa Diamond Platnumz, yani ndio hivyo tu imetokea. Kwa hiyo huyu dada kwa hili yeye ameshindwa kulimezea na limemfukuta akamua kulisema. So kupitia ukurasa wake wa Instagram Mange Kimambi ameandika hivi, ngoja nikusomea ujumbe wake kama alivyouandika hapa. Ameweza kwa kusema well deserved, akaweka na emoji ya mikono hivi ya shangwe hivi. Akaendelea kusema kwa kuangalia ile listi ya BET watawapa tu wa Nigeria sababu wana ushawishi mkubwa, ila kwa mwaka huu uliokwisha Diamond ana deserve kushinda hii tuzo. And this coming from committed Diamond hata kwenye mabano akaandika me. Hicho Kiingereza amemaanisha kwamba hayo ni maoni kutoka kwake yeye asiyempenda Diamond, kajiweka wazi kabisa. Hadi hapa unaweza ukaona kwamba Mange mwenyewe kashasema Diamond anastahili kushinda hii tuzo, lakini masuala ya ushawishi tutupe kapuni, au sio? Kwani hata Diamond naye sio haba, so twende tu ulingoni tuvoti kwa uzalendo, lolote linaweza kutokea, ila tuombe tu tuzo hii ije kwetu Tanzania, tushike tuzo ya pili jamani, ama nini? Kama nilivyokueleza hapo awali kwamba Mange ni hata wa Diamond Platnumz, na unaweza kuona katika posti hii kaipiga remix. Hajamuacha salama kabisa. Chini amemng'ang'ania kuhusiana na masuala ya Forbes. Ngoja niendelee kukusomea alafu utaona. Aliendelea kusema, alafu kuhusu Forbes, mdogo wangu, kwa upande wa Afrika sometimes wanaangalia na lifestyle. Wale wasanii waliowekwa juu, ukiangalia tu social media zao unaona lifestyle wanazoishi.
Musician wa Nigeria humkuti na gari ya Japani, wako na maji wagon, ma Rolls Royce, wako na Maserati mpaka wanazimba. Katika mabano akaandika get up in my Maserati. Kutwa wako na madesigner things, mijengo yao ni ya balaa, halafu sio ya kupanga. Sasa wewe mtu akiangalia insta yako tu lifestyle anaona kabisa hauna hela ndefu. Wanawake zako hata siku moja sijawahi ona umewaingiza Chanel au LV kuwafanyia shopping. Wana wenyewe wakivaa Gucci basi ni Gucci za Munalavu. Kweli watoto wa tajiri anastahili kuwa kwenye listi ya Forbes watavalishwa Gucci za China? Davido alikuwa anamfanyia shopping Chioma huko Gucci Chanel na akamnunulia bonge la pochi. Wanawake dunia nzima walikuwa wanaona wivu lifestyle ya Davido alompa Chioma. Sasa wewe mdogo wangu ukionga dem ni gari ya Japani, tena sio ya maana, tena used miles zimezidi laki, tena sometimes unatapeli hata hiyo gari ya Japani humpi kweli, kama ulivyofanya kwa Tanasha. Sasa waangalie wale wa Nigeria, akihonga dem gari ni gari kweli kweli, kila mtu anakaa chini. Sasa mdogo wangu, wewe mwenyewe tu huna gari ya kufanya watu waumize vichwa kama gari wanazoendesha wenzio. Mpaka leo unavaga raba za Fila, wale kina Wizkid hata umlipe dola laki havai Fila. Du, akaendelea, kina David nyimbo zao tu wanaimba kitajiri, utasikia Gucci, Prada, Chanel. Wewe huthubutu hata kutaja hizo kwenye nyimbo zako, na unaogopa kutaja, maana unajua hapo ni parefu, ndo unabakigi kusema aga. Sisemi kwamba ucheze pesa zako au ujibane ili ufanye hayo niliyoyasema, ila najaribu ku-explain why Forbes wamekudisi. Na Forbes hata wakisema wafuatilie Wasafi FM NTV wanakuta mtu mwingine ndo umiliki mkuu. Jeuri yako ya pesa bado haijaonekana, ila jeuri ya kujisifia una pesa kwa mdomo ndo unayo mdogo wangu. Ila usivunjike moyo, kwa standard za kibongo wewe ni tajiri, maana TZ ukiwa na VX tu au X6 we ni milionea. Sasa hicho ndicho kitu ambacho Mange alikuwa amekiandika katika Insta account yake akimkalia kooni Diamond Platnumz kuhusiana na yeye alipokuwa analalamika kwamba yeye hajaandikwa katika list ile ya matajiri ambayo iliandikwa na Forbes. Lakini habari zilizopo ni kwamba ile listi ni feki, haikutokea Forbes, ilitokea huko Nigeria kwenye tovuti moja inaitwa Things to Know But No Ange. Ni wakati wako sasa wewe ambaye unaitizama video hii kuniandikia comment katika sehemu ya comment section na kubonyeza neno subscribe ili usipitwe na habari na matukio kupitia chaneli hii ya Abelvil TV. Mimi naitwa Abelvil GZ. Till next time, bye bye.